Even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa ma-Gen Z including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema Gen Z tu wanataka kuongea, waje Gen Z waseme vile wanataka, waje wafanye vile wanataka. Hakuna kitu dunia hii. Freedom without control is dangerous for our society and for our children.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Na iwapo ni mara ya kwanza ambao tunakutana mtazamaji, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili. Uenda hapo chini kwenye sehemu ya maoni, unaweza ukaniambia maoni yako ni gani, na vile vile unatazama video hizi ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Ningependa pia kushukuru wale ambao tayari washanipa support yao, kwa sababu bila support yenu basi bila shaka hii channel zikakuwa jinsi ambavyo inakuwa, na tuende kwa upesi sana na kwa haraka sana jinsi ambavyo tunaenda. Naona tuelekea 8,000, kitu kizuri sana. I think tumebakisha watu kama 70 kama sijakosea, 70 ama 80 na tufike 8,000. Naomba tu kwa upendo wenu basi tu grow, ili wakati wote tufanye mambo ambayo ni mazuri. Na pia unaweza ukaniambia ni haswa ni nini ambacho naweza nikafanya ili angalau upate video kwa njia ambayo we mwenyewe unahitaji. Niliwaambia kwamba ningependa kubadilisha ofisi. So nataka tukishafika hapo 8,000, 10,000 basi tutakuwa na ofisi nitatengeneza. Nataka niangalie jinsi ambavyo natengeneza ofisi ili angalau niache kufanya video kwenye kochi, niwe na ofisi mambo kama hayo. So iwapo pengine unatamani pia kunisupport kidogo hapo, namba iko, unaweza tukuna namba kwenye bio, na pia kuna thumbs, kuna thanks stamp hapo pia kando. Unaweza ukanifanyia, unaweza ukapeana tu support yako hapo. Anyway mtazamaji, kwa yule tu ambaye pengine anaishia kwamba kila ambacho nakifanya pia ni kizuri na ungependa kusupport, itakuwa vyema sana na nitashukuru sana. Lakini licha hayo yote mtazamaji, ningependa kuwashukuru sana. Ningependa sana kuwashukuru kwa ile support ambayo mlinipa, kwa sababu basi bila nyinyi hii channel ingekuwa. Nikiingia kwenye mjadala ama kwenye mada mtazamaji, acha niulize hivi. Nianze na kusema hivi ya kwamba unaona hii chant ya Ruto must go haiwezi kabadilika. Hata nini ifanyike, hii chant haitawahi badilika. Kwa sababu unajua kitu kishaingia kwenye damu, ishaingia kwa system. Hili ni jambo ambalo tayari liko kwenye system. So it is in the system. Nothing can change it. Hauwezi ukabadilisha watu kusema Ruto must go, haiwezi.
Ruto must go! Ruto must go!
Yaani kama mkutano yote ambao watu wamekutana, bora tu watu wamezidi 100. Kama si kanisa, lazima usikie tu Ruto must go. Na mtu mmoja akianza inashika kasi. Sasa hata hao watu, hata viongozi waje waanze kusema kwamba mara oh you should not chant Ruto must go, mara nini, haiwezi kabadilika. Sasa mlisikia jana Murkomen akisema ya kwamba hawa vijana ambao wanapingana na viongozi kwenye mtandao ni watu wenye akili yao si nzuri, ni watu wenye akili timamu. Ushaelewa, sivyo nalisema kwenye video hii. Alafu akaongeza akasema kwamba Haji pamoja na military CDF wanazungumza kwa information, wakijaribu kusema, ulisikia hawa watu wawili walikuwa wanasema kwamba vijana ama wananchi waache kusema Ruto must go, waache kuchana Ruto must go. Sasa mimi nashangaa ni kwa nini hao viongozi wana support ili jambo. Na niliwaambia kwamba mkiona watu wanazungumza hivi, kuna kitu ambacho hatuambiwi. Kwa sababu hakuna jinsi ambavyo kwa miaka yote haujawahi sikia military wakizungumza kuhusu siasa. Hamna. Hakujawahi sikiliza kabisa kabisa, sijawahi sikia military wakizungumza kuhusu siasa. Sasa mimi nashangaa hii military wanazungumza, wanasema kwamba wananchi waache kuzungumza kuhusu siasa, waache kuchana Ruto must go, na wakifanya waifanye constitutionally. So what do you mean by kusema kwamba inapaswa kufanywa constitutionally?
Kama hiyo constitution yenyewe ndio Rais William Samoei Ruto pamoja na watu wake vibaraka vyake hawaifuati. So what do you expect? Unahitaji, unatarajia wananchi wafuate constitution gani? Okay, wewe tuambie kwenye constitution ambayo unasema wananchi wanapaswa kufuata, nyinyi wenyewe mnaifuata, kwa nini mnazungumza kuhusu siasa? Kitu ambacho nakijua mimi, military has got only three things, three roles to play in a country: to shoot, to fight, and to die or to kill. You are supposed to protect a nation. You're not supposed to go against anything. In fact, military should not talk about politics, because that is a different independent body that is set for only peace, peacekeeping. So nyinyi mkija mkianza kuongea kuhusu siasa, hata sisi wenyewe tunashangaa, la, kwani mnasema nini? Sasa Murkomen amefika, I think imefika pale ambapo Murkomen mwenyewe anaonyesha watu ya kwamba yeye ni mjinga na haelewi kile ambacho anakifanya. And this is among the incompetent ministers ambao William Samoei Ruto ako nao na anadhania kwamba kuna wafanyikazi. Huwezi ukasema ya kwamba watu wanazungumza, huwezi ukaamka asubuhi na unasema kwamba ati military wanazungumza out of information. Information gani?
We are going to become a country. If we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you. They are warning your country. They are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections, kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea, kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii, kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Yeah? Na nilikuwa naambia Muthoni hapa, alikuwa anasema ati sio, nilisikia akisema county commissioner ukipata mtu shika weka ndani, Murkomen atatoa. Mimi nitatoa aje? Mtu mwenye anaharibu society huyo anaenda one way. Kazi yangu tu, kwa sababu bado mimi ni waziri wa prisons, ni kuhakikisha anapata maharagwe mzuri huko na chakula yenye atakuwa huko mpaka arekebike arudi kwa society. So I really wanted to dwell on that to say we really need as a society to
So okay, kwa hiyo information tuseme si anazungumza kuhusu information. Basi kwa hiyo information basi waende wakachukue wale wenye walikuwa jana pale Nyayo Stadium mchezo kati ya Gor Mahia pamoja na FC Leopard, wenye walikuwa na chant Ruto must go. Waende wakusanye wote wakamate na weke ndani kwa sababu wana chant Ruto must go. Haya, kama unaona kwamba they are speaking out of information, wewe ngojea tu kama kutakuwa na mkutano fulani pale ambapo unajua ya kwamba vijana watakuwa wengi, watu watakuwa wengi, nenda ukashika hao vijana wote kwa sababu wana chant Ruto must go.
even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa maGen Z including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema Gen Z tu wanataka kuongea, waje Gen Z waseme vile wanataka, waje wafanye vile wanataka. Hakuna kitu dunia hii. Freedom without control is dangerous for our society and for our children. Let us go back to our homes and talk to our children. Let us go. Kama wewe umekuja kanisa hapa, hakuna maana ya Ukristo yako ya Jumapili kama wewe hauna Bible study na watoto yako kwa nyumba yako na muombi kwa nyumba na uongeleshe watoto yako. If you have lost it in your house, there is no need to come here on Sunday and clap and jump if you cannot profess the same faith, if you are not leading the same faith in your house. Najua hamtapenda lakini ukweli.
Na kama unajua ni ngumu, basi wachana na wananchi. Everybody, mi wanasema kitu moja kwamba in Kenya we have got freedom of speech. You can't limit people. Huwezi ukalimit watu kuzungumza, hauwezi.
Huwezi ukalimit watu kuzungumza kusema yale mambo ambayo wanayapitia. Huwezi ukazungumza, huwezi ukazuia. So kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba I think imefika pale ambapo hao viongozi haswa wa CSS wanataka kujifanya ni kwamba hii Kenya ni yao. Lazima uelewe kitu kimoja, ya kwamba Kenya ni ya watu wote. We all live in Kenya and Kenya for us all. Everybody has got freedom of speech. Wewe unajuaje kama this is the only way that people can express themselves? We have freedom of speech. Kuimba Ruto must go imaanishi ya kwamba sasa wanafaa kulimitiwa. Eh? Wewe sasa kuja kutuambia ya kwamba oh, these gentlemen are speaking out of information, ilhali wewe mwenyewe ushatusi hao watu ambao wanazungumza kusema kwamba they have got mental issues, so wanapaswa kupelekwa Mathare. Which kind of leader are you, by the way? Huyu ni kiongozi wa aina gani ambaye anaamka asubuhi na anatusi wananchi, alafu anatarajia hao wananchi ambao wanawatusi kuongoza? Na huyu mtu mmoja tu Kipchumba Murkomen ndiye nafikiria kwamba wakati ambapo alikuwa Minister of Sports, maGen Zs walikuwa wanamkataa. Hata si sports kwanza. Unakumbuka Murkomen alikuwa Minister of Roads and Transport, akituambia kwamba sijui saa ambayo anaifunga, sijui viatu ambavyo anavivaa, sijui ni hela ngapi, akibrag. Alafu tena baada ameletwa kwa Ministry of Internal Security, baada anaanza kuita vijana ati vijana wana akili, hawana akili timamu. Yaani ndio maana nauliza, ndio maana huwa nauliza kwamba what is it? What are the qualifications? So is qualification ya kuserve under William Samoei Ruto inafaa ukuwe incompetent? Inafaa ukuwe wewe ni mtu ambaye hajielewi, kwa sababu unaona wale watu competent, watu kama Muturi wanaondolewa na anasema kwamba they are incompetent. So what is it? What does it take for someone to be competent in William Ruto's government? What is it? What does it take for someone to be competent? Yaani mtu ambaye tuseme kwamba mtu anaweza akafanya kazi kwa nafasi yake ama kwa ofisi yake William Samoei Ruto, chini yake William Samoei Ruto. What level of competency does William Samoei Ruto want? Kwa sababu wale watu ambao wamemzunguka wote tunajua kwamba they are incompetent. Angalia huyu jamaa kila ambacho anakisema. Aya, angalia Minister of Agriculture. Angalia Minister of ICT Kabogo. Angalia Joho, Minister of Mining. Angalia nani tena? Angalia Duale. Mara tatu Duale amepelekwa kwa departments tofauti. Huyo ni competent. Sasa nimesikia mpaka KMPDU wakimkashifu. Ukitazama video ambayo nimefanya kabla ya hii, au watu wanamkashifu wanasema kwamba wewe unakuja hapa unaanza kuzungumza hapa ila hali tunajua wewe, oh, hii si siasa. Na niliwaambia that the main problem that William Ruto is doing ni kupea wanasiasa nafasi waongeze ministries. Hakuna jinsi sababu unaweza ukaserve two masters at the same time. Wewe ni mwanasiasa. Hakuna jinsi sababu utazungumza kuhusu mambo mengine. Wewe kitu ambacho tulikuwa unafikiria ni siasa, siasa asubuhi, siasa mchana, siasa jioni. Hamna jambo lingine. Hakuna. Ukweli usemwe, hakuna jambo lingine ambalo hao watu wanaweza wakafikiria kama sio siasa. Watakuwa wanazungumza siasa asubuhi, siasa mchana, siasa jioni. Bila hiyo hamna chochote. So mtazamaji, umejua mimi nimeshangaa kusikia Murkomen akisema kwamba these gentlemen are speaking out of information. So I'm trying to ask myself, which information are these guys speaking out of? Ama kuna information nyingine yenye si wenyewe hatujui, yenye majamaa wanajua. So chanting Ruto must go na kukashifu wale ambao wana chant Ruto must go. Okay, how is the chanting Ruto must go a threat to country? Tuulize tu kweli. How is chanting Ruto must go a threat to this government? Swali rahisi sana. Iwapo pengine kuna inaweza kuwa threat, pia bila shaka tunaweza tukaambiwa ya kwamba chanting Ruto must go is a threat to the nation. Na iwapo pengine kuna jinsi ambavyo hao watu ambao wana chant Ruto must go wanapaswa kubadilika, wanabadilika kwa sababu what I know is that hao watu ambao wana chant Ruto must go, they really love the country. Ukweli usemwe. Everybody, we all love this country. It is only that now jinsi ambavyo hao viongozi wanaongoza ndio wananchi hawataki. Simple. Wananchi wanakataa jinsi ambavyo uongozi upo, lakini wananchi wanapenda nchi yao. Ndio maana kila wakati wanataka accountability. Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba mtu ambaye hataki accountability anaweza kalia kwamba Au mara health haifanyi, mara hii haifanyi, na anataka ni mwananchi. Everybody needs accountability. We all need. Tunatarajia kile ambacho matarajio yetu kama wananchi ni tuone yale mambo ambayo mlituambia mtatufanyia, kama je, mnayafanya, na kama hamyafanyi ni nini haswa basi tunapaswa kufanya sisi ili tuhakikishe ya kwamba mnatufanyia yale mambo ambayo tunayataka. Ndio maana unaona Ruto must go chant, ndio maana unaona we want this minister, we don't want this minister, we want this and this, only that. Nothing more, nothing less. So nyinyi wenyewe mkija mkianza kutuambia mara sijui tunapiga kelele, mara sijui nini, I make sense mtazamaji. So ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni mtazamaji, nawe pia uniambie maoni yako ni gani. Kwa maoni yake Kimani, kwa maoni yake Murkomen akisema kwamba hao watu ambao wanazungumza they are speaking out of information and that they should be given time and chance to do their role and their work as needed. Mtazamaji, niambie maoni yako na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino.